Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya ya Nzega, Sheikh Zahor bin Mahmud, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Shinyanga, na hapa nisahihishe, sio Shinyanga mjini bali Shinyanga, kwa maana ile Shinyanga yote iko chini yake Sheikh Sudi Katigile, ni mjini na vijijini. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Shinyanga, Sheikh Balilusa bin Khamis, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Ukerewe ambaye hutoka kusema sasa hivi, Sheikh Shaabani Hugo, waheshimiwa baraza la masheikh mkoa wa Mwanza ambao nimefuatana nanyi, Sheikh Masasi, nimefuatana na mwenyekiti wa umoja wa vijana Ustadh Bakarani, nimefuatana na shekhe wangu wa kata ya Butimba Mkuyuni, Sheikh Msabah. Nitambue pia uwepo wa Sheikh Kai, imamu wa Masjid Al-Amin hapa Nzega, na nitambue uwepo wa mashekhe mbalimbali wakiwemo viongozi wa Muridi na Sheikh Mwinyi kutoka Mwanza, lakini nimeambiwa na mama yangu kipenzi, mzazi wangu Bititi Binti Musa, naye yuko hapa, wanazawia kutoka Igogo, Mwanza kwa ujumla. Nyote mliohudhuria katika hadhara hii tukufu, Waislamu wanawake kwa wanamume, walimu wenzangu wa madrasa, wanafunzi wetu, nimeambiwa tuna wageni kutoka mbali, sehemu mbalimbali, Urambo, Sikonge na maeneo mengine, Shelui. Kwa ujumla nyote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Binafsi sina jambo la kusema zaidi ya furaha. Pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa JUKUSUTA mkoa wa Shinyanga. Naona hii ni picha picha hii. Namtambulisha tu Sheikh Msafiri Kavukavu, mwenyekiti wa JUKUSUTA mkoa wa Shinyanga, na yuko na mjumbe wake pale Sheikh Alfani. Sasa mkiwa mnaficha picha hapo mambo si sawa. Sheikh Mwinyi huo nitangaza hiyo. Jamani, mimi sina la kusema, na kutokana na hali yangu ambayo inahitaji dua zenu, nimekuwa katika dhurufu ya mitihani mitihani kidogo, misiba, lakini maradhi, kwa naomba dua zenu. Lakini nimefurahi mimi katika hadhara hii leo kudhihirisha kazi nzuri anayoifanya Maalim Fiki, ishara ya kuwepo ndugu zetu kutoka Urambo, na wametufurahisha walipopiga kasida. Sheikh Msafiri akanyanyuka, Sheikh Alfani akaja hapa anasema yeye kongoro lake lilikuwa linataka kuja baada ya kupiga ile kasida ya Mobimba. Lakini Sheikh Sudi anasema yeye zamani akiipiga hiyo uwanja mzima ulikuwa unasimama, kwa wakati inapigwa machozi yalikuwa yanamtoka. Lakini washukuru, kasida zote leo zimekuwa nzuri sana na nishati ya maulidi ilikuwa kubwa. Tumemshuhudia bi mkubwa mmoja akimfurahia mtume, mtu mzima kabisa, lakini akishereheka na mtume wake. Kwa ujumla nyote, kusema ukweli, mimi nawashukuruni. Baada ya mawaidha mazuri yaliyotolewa na shekhe wetu Sheikh Omar, akaja Sheikh Msafiri, hatuna haja ya kusema jambo lingine zaidi ya kumwombea dua Maalim Fiki khalifa wetu kwa namna ambavyo amejitoa. Yeye sio kaburi. Maana kuna watu wanaishi lakini ni kaburi.
Kaburi ndio ina kawaida ya kuzuriwa, unatakiwa uende makaburini ukafanye ziara, haitoki pale. Lakini ishara ya kuwepo watu wa Urambo, Sikonge, Shelui, Mwanza, Tabora, umeona babangu mzee Jumanne hapa, Ukerewe, ni ishara kwamba na mahali fiki hutoka kuwapata watu.
Naam.
Sasa wewe unaweza ukawa unachukia tu, mbona unakuja watu kutoka sehemu mbalimbali, na wewe toka. Lakini si jambo jepesi kuandaa hadhara mfululizo kila mwaka, ipo, si jambo dogo. Tumwombee Mungu yeye na zawia yake kwa ujumla. Na hapa ilipo zawia ni mahala panapohusika hasa kwa baba yetu, kwa mzee wetu, kiongozi wetu, na hii ndio mirathi bora, na Mungu amrehemu mzee wetu huko aliko, na warehemu wazazi wetu waliotangulia ambao ni wenyeji wa nyumba hii.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin.
Na mimi nafurahi kuendelea kuyafanya haya majambo kwenye maeneo yetu ya asili. Kama alivyosema Sheikh wa wilaya Nzega, Sheikh Zahor, mimi ni shekhe mwenyeji hapa,
Ndio mkubwa wapo. Kigoma toku boi.
mwenyeji,
Kigoma toku boi.
mimi mwenyeji hapa, na nilikuwa nawaambia wenzangu kule Mwanza, mimi familia yangu kwa kiasi kikubwa Goma jiji, lakini kwa kiasi kikubwa Nzega. Hapa nikitaka mjomba yupo, babu yupo, bibi yupo, kaka yupo.
Ndio Bulgari, Bulgari, Bulgari. Mwana karibu. Ndio mkubwa wapo.
Kwa hiyo furaha yangu ni kubwa kwenye hadhara hii, lakini nimefurahi pia kumkuta mzee wangu mzee Damu
Baba.
ambaye yupo hapa, na Sheikh Balilusa alikuwa ananikumbusha hapa kwamba ni siku mbili tatu ametoka kufurahi sana.
Ubarikiwe Umefika bwana, pole bwana. Endelea mkubwa, sema baba.
Kwa hiyo sina la kusema zaidi ya mimi kushiriki nanyi katika furaha hii. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la heri. Na Sheikh Msafiri mawaidha aliyotolea leo ametutaka kila mmoja wetu awe na hakika kwamba ukija kwa Mtume utafanikiwa, sallallahu alaihi wasallam, utafaulu tu.
Sallama. Sallallahu alaihi wasallam.
Hizi maulidi unaweza kukuta mahali fiki labda kaandaa mwezi mmoja au wiki mbili tu, kwa sababu si yake maulidi ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaani kwa kuna jambo linamhusu Mtume, wewe unapata presha wapi? Sheikh Msafiri alikuwa na maulidi mpaka bado siku tatu, anambia Sheikh sijaandaa chochote. Bwana utaweza sasa, maulidi ya Mtume bwana. Na kweli silifanyika bwana. Sasa haya yote ni kwamba sisi tunaitakidi haya mambo ni mambo yenye kusaidia. Sasa wasia wangu mimi ni wahusie tu umoja na mshikamano kama Waislamu.
Inshallah.
Tuondoe tofauti zetu za kimitazamo. Tunaweza tukatofautiana mitazamo yetu, lakini bado tukabaki wamoja.
Eh bwana. Nilipokea bwana.
Niombe sana tuendelee kumshikilia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallama.
Mtume anaokoa hata kwenye mitihani mikubwa kama hii inayotukabili leo. Kuna janga kubwa la COVID-19, Corona.
Eh bwana, itakwisha tu ile. Tutaomba ya Rabbi. Asubuhi.
Kupitia hadhara za Mtume itaondoka, na tuna yakini katika hilo.
Eh bwana, sallallahu alaihi wasallama. Amina bwana.
Muhammad al-Busiri aliyetunga Burdatul Madihi ameitunga akiwa amepata shalal, lakini kwa baraka ya kumsifu Bwana Mtume ikaondoka ile shalal.
Sallallahu alaihi wasallama.
Kwa hiyo na sisi tuendelee kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tushikamane, tuwe kitu kimoja, tusameheane.
Sallallahu alaihi wasallama.
Inawezekana wewe na mwenzako mlipishana maneno mawili matatu huko nyuma, kitambo, zamani, juzi, jana, emsameheaneni yale yaliyopita yote tuyafanye yaliyopita si ndwele, tugange.
Yajayo.
Nimefurahi Maalim Fika naambia leo maulidi imesomwa mfululizo milango minne, na hatimaye tukasoma kasida kwa kuwapa heshima wageni wetu. Lakini inshallah mwakani tuendelee kuboresha zaidi, maulidi yaanze kwa wakati.
Sallallahu alaihi wasallama.
Wakati mwingine tunachelewa kumaliza maulidi kwa sababu tunazianza tumechelewa. Sasa ifike mahala saa 3 kweli tunaanza maulidi ili yaende kwa wakati, kwa sababu hatari ni moja tu.
Inshallah.
Tumekusanyika hapa tumejaa, Tutatoka hapa saa 9. Kila mtu akitoka hapa anakwenda kupumzika. Alfajiri tutakuwa tumeswali. Kama hatukuswali alfajiri, maulidi na swala ya alfajiri kipi bora? Kwa sababu ndio tuangalie usome maulidi. Hakuna kitu kikubwa kama swala. Sasa sisi tunajua zamani wazee walikuwa wakikesha, lakini walikuwa na mipango yao. Mimi nilienda kwenye maulidi kule Mbirani Tabora. Maulidi anasomwa na ikifika mahala dhikri zinaanza mpaka alfajiri watu wanaswali hapo hapo. Leo sasa tukimaliza maulidi kila mtu anaondoka mwenye kurudi hoteli anarudi mwenye. Sasa sisi tulikuja kumkusanyikia bwana Mtume hapo hatuswali. Basi nimalize kwa kuwashukuru tena na kumshukuru sana Maalim Fiki na kumwombea dua. Mwenyezi Mungu ambarikie na Mungu amtengenezee mambo yake. Lakini kubwa zaidi tuombeni dua sana. Tusikubali kushindwa na wanasiasa. Leo sisi viongozi wa dini tunashindwa na wanasiasa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie nafasi hii kumpongeza. Kwenye matatizo kama haya ya corona, yeye amesimama na Mungu. Anawaambia watu ondoeni hofu, Mungu si yupo? Ajabu kabisa, huwezi kuamini. Anasema Mungu yupo, na ukiwa na matatizo makubwa mtegemee Mungu. Sio maneno yake yale, ni Qur'ani. Qur'ani ndio imesema qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana.
Wa ala Allahi falyatawakkal.
Hey. Sasa mtu akiona vile anasema Magufuli bana, Qur'ani ile anasema. Halafu Qur'ani imesema wakhafuni in kuntum mu'minin. Niogopeni mimi Mungu. Sasa tuswali tu, tumuombe Mungu. Siwezi kutoa amri hapa bwana, mkoa mwingine naangalia sana. Ningekuwa Mwanza ningesema someni na kunuti. Lakini sasa niko Tabora huku na hapa yuko mahali Sheikh Zahoro. Fanyeni dua kila wakati. Mswalieni mtume kila wakati. Jitahidini kuzidisha dua, litaondoka ili janga. Lakini wakati haya yanaendelea, Mungu ameshasema khudhu hidhrakum. Chukueni pia tahadhari. Tahadhari ni nini? Kunawa kila wakati. Na sisi Uislamu ni dini ambayo tayari imetangulia. Mtume Muhammad toka mwaka 600 huko 700 alishajua kama kuna korona itatokea. Akaja na swala la udhu, kuswali. Hakuna swala kama ukutawadha. Ndio utamjua Mtume Muhammad ni profesa. Kwa hiyo tuendelee na yale tunayoelezwa na wataalamu wa afya. Tumesikia wanasema kuna habari ya kupiga nyungu. Pigeni, msiache. Hali ni mbaya. Msiache. Umekuja maulidini asubuhi, tumekutana na watu wengi, tumepeana mikono, tumekumbatiana. Asubuhi piga nyungu. Kwa hiyo tupige nyungu, lakini kufanya mazoezi, kunywa tangawizi na mambo yote yale ambayo yanaelekezwa na wataalamu wa afya tuyatumie. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana na mtuombee dua. Nilikuwa namwambia Mwalimu Zaro hapa, sisi tunakwenda zetu Shinyanga kulala kwa sababu kesho tutakuwa wageni wa Sheikh Balirusa. Tuna jambo la mashehe wa Mwanza wanakuja Shinyanga kujifundisha wenzetu wa Shinyanga wamefaulu kwa namna gani juu ya swala zima la kutumia rasilimali watu. Sasa wenzako wanafanya jambo zuri, wewe unajifungia ndani, tutaki kwenda kujua umefanyaje. Utakuwa umefeli. Kwa sisi tunaenda kusoma. Shehe, tunakuja kwako kesho. Tutakuwa wageni wako. Umefanya jambo ambalo nchi nzima halijafanyika. Sasa Mungu akulipe kheri. Na una watu wanalitangaza vizuri. Sheikh Msafiri juzi tulikuwa Sengerema akatutamanisha bwana. Akasema ukitazama ile miradi ya kata ya Mufti Simba, ukifanya hesabu toka wameanza ni zaidi ya bilioni 1.
Milioni 109. Milioni 109 na tisa.
Milioni 109. Milioni 109. Sasa jambo hili si dogo. Si dogo, kata moja. Je, tungekuwa kata 10?
Bilioni 1.
Tungekuwa kata 10 maana yake ni bilioni 1. Tukiwa kata 100, kumbe tunaweza Waislamu. Na ile habari ya kusema si Waislamu Adunia sijnul mu'min wal jannatu lilkafiri. Sisi Waislamu bana, dunia ni gereza kwa Waislamu, ni pepo kwa makafiri. Uongo. Kuna hadithi zingine tu tunaziangalia, na kama zipo basi na maana zingine nzuri zaidi. Hakuna habari eti kwamba wewe ukiwa shekhe basi wewe unavaa viraka, kama ndio utaonekana mcha Mungu. Yaani wewe mcha Mungu vaa viraka. Wewe ukisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashona nguo yake, sio kwa sababu ya umaskini. Tusome vitabu, tusome tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anavaa nguo kutoka Yaman. Mtume alikuwa anakula matunda. Mtume kiti chake kilikuwa kiti cha ngozi, leather. Leather. Leo nani anaweza kuvaa kukaa kwenye kiti cha leather kama sio tajiri? Mtume hakuwa maskini hivyo unavyofikiri. Mtume anaomba dua, anasema Allahumma ihyini miskina wa amitni miskina wahshurni fi zumratil masakin. Huyu anayeomba dua Mungu nifanye niwe maskini, ni maskini huyu. Nyie msome vizuri tafsiri mkaziangalia. Habari ya kuwa mtu unakaa ufanye kazi utafute riziki, lazima tufanye kazi kwa bidii, tutafute riziki. Taasisi zetu lazima zifanye kazi, tuwe na fedha. Mashehe tuwe na fedha. Mimi nakumbuka mimi mtu wa Ujiji, siwa sipendi kujificha. Mimi mtu wa Ujiji. Shekhe wetu sisi Shekhe Abdul Muhsin Kitumba mpaka anakufa na mashamba Rwanda. Shekhe Alfani Kiumbe ana mashamba. Wengine wanatumitumutwa kwa Kaberera. Mwingine ana makira. Sasa leo kila mtu anataka kufanya kazi. Kila mtu anataka kuwa shekhe msoma dua. Ndio matokeo yake ukienda makaburi ya Waislamu yamejaa viungu. Aibu. Wote tunasoma dua tu. Na uongo umekuwa mwingi. Leta jogoo mwekundu, leta jogoo kipofu. Haiwezekani mambo haya. Sasa tunakwenda kujifunza kwa Sheikh Bali. Tujue bwana wewe umefanyaje? Tunasikia tu, lazima tukajifunze. Kwa hiyo tunamuomba radhi Sheikh Maalim Fiki, nikimaliza mimi nikikaa hapa basi aturuhusu sisi tuende pale. Maana tumeona tukilala hapa afu kutoka hapa tena saa 1 itakuwa safari nyingine. Na sheikh zao utakuwa umeturidhia, twende pale tukajifunze, tuone. Na mashehe zangu wengine wanaondoka kesho saa 12 Mwanza, wanakuja pale, tutakushinda kutwa pale, na ikiwezekana tutalala. Usipate tabu, tutalala kama msikitini. Kaa pale tujifunze, tujue dini yetu, tujue mnakwendaje, mtusaidie na sisi tutoke hapa tulipo tusogee mbele. Lengo letu ni kuona Uislamu unatoka hapa ulipo. Baada ya kusema haya, naomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Shukran Sheikh. Nasi pia ndio faraja yetu, pamoja ya kwamba hajisikii vizuri na nini, lakini akiongea hatukosi la kuchukua, hata kama tulikuwa nalo.